Wewe ndo mama watoto wangu, tena nikae na nani karibu?
Wewe mpumbavu, si nishakukataza kuwa na mtoto wangu wewe. Kumbe bado upo eh? Haujakoma, subiri.
Lakini mama.
Belo utakuonyesha inshore. Wewe. Wewe mjinga, nitakata miguu yako leo. Nishakataza kuwa na yule mjinga mwenzio wewe. Na kwa utakata miguu yako pamoja na yule mjinga mwenzio. Hebu pita kule. Mwangalie kwanza. Sura yake ndogo. Kazi tu kuanzia tu vichochoroni mpaka mapolini. Mwangalie kwanza. Kwenda ndani huko.
Lakini mama.
Kwenda ndani. Pumbavu zako. Sura hata adabu mtoto. Na nakwambia hivi, nitakufungia ndani mpaka siku ya harusi yako.
Waalaikum salaam. Kwema, sijambo, kwema lakini.
Ujambo? Kwema. Haya, huku umetokea wapi?
Huku mimi natoka nyumbani naenda zangu hivi.
Ah. Haya.
Vipi mama yupo?
Mariamu yupo nyumbani.
Anafanya nini?
Anaosha vyombo, nimemwacha.
Basi baadaye mwambie nitakuja huko.
Nitamwambia haina shida mwanangu.
Lakini mama, kuna kitu mimi nataka nikwambie.
Kitu gani tena iko mama?
Juzi Mariamu alienda kulala kwa Mawenge.
Kwa Mawenge?
Sasa mama, Mariamu akiwa na mimba, uje ni ya Mawenge. Usishangae sana ukaja ukafikiria nani ya nani, mimba ni ya Mawenge.
Kwanza aliondoka kulala saa ngapi?
Kama mida ya saa 3 usiku uliingia chumbani kwako kumwangalia?
Hapana, sikumshughulikia hiyo saa 3.
Basi ndio muda Almaisi alotoka yeye akaenda kule kwa Mawenge. Kwa hiyo mama, naomba usimtaje lakini.
Haya, sio kutaja mwanangu, nitakulindia siri yako. Haya, baadaye. Mzee Mapengo. Wewe Mzee Mapengo eh? Mzee Mapengo.
Wewe. Wewe.
Toka nje bwana.
Mbona umekuja na hasira? Kuna nini?
Toka nje bwana.
Mbona umekuja na hasira? Kuna
Nimekuja kukwambia hivi, mwambie mjukuu wako Mawenge akome kufuatilia mwanangu.
mapenzi ya Mawenge na mwanao. Tuwache wao kama wao.
Na isitoshe mimi mwanangu kashatolewa uchumba, eh? Na isitoshe mimi nishapokea pesa za mzee Ziwa.
Walipopendana, wewe hukuwepo wala mimi sikuwepo. Hayatuhusu.
Na hiyo siku hizi mzee unachanganyika na mapengo yako.
Kwani wewe umefanya mambo mangapi hapa? Mbona hujaambiwa kitu? Hata mimi nakutaka wewe mwanamke mzuri kama wewe.
Wewe una wazimu kweli wewe mzee wewe. Bishoko.
Pumbavu. Unakuja hapa achana na mjukuu wako. Achana na mjukuu wako, pumbavu wewe. Penzi ya wenyewe unaingilia nini wewe? Pumbavu. Hayawani.
Vipi habari za huku?
Habari zako nzuri, salama kubwa, alhamdulillah.
Salama eh? Mambo yanaenda vipi?
Mambo yanaenda uzuri.
Bwana we. Unajua safari zangu ni nzuri.
Kwa sababu shughuli zote ambazo nimezifuatilia kule zimeenda vizuri. Sijui shughuli za huku zinaendaje.
Habari nzuri huku nzuri, alhamdulillah. Mambo mazuri yanaenda uzuri kama vile tulivyopanga.
Yanaenda vipi? Sawa sawa.
Sasa bosi, kuna taarifa moja.
Ipi tena?
Kile chombo chako kilichozama kile tayari ishatuma vijana wameenda kivuta kije kifanyie service.
Sawa sawa. Ndio, ndio, ndio. Tayari kimeshafika juu.
Tayari kishafika juu.
Sawa sawa. Hivyo mimi ndio ninavyotaka. Shughuli ziende kama zilivyopangwa. Sawa? Lakini hizi habari tuachane nazo. Wewe nenda stendi, kanichukulie mizigo yangu, sawa?
Sawa.
Uje nayo hapa. Nenda usichelewe kwa sababu sijamwekea mtu kule dhamana.
Haya, asante sana bosi.
Inshallah.
Bwana Ratili, mimi nimekuja na ujio wangu huu, nataka unipe mzizi na ule msembe, kwa sababu muda wa kutegua lile tego umeshafika.
Mapengo,
Na
unajua lile kitego haliteguliwi kipindi kama hichi. Ile tego linateguliwa wakati kipindi cha mwezi mchanga. Sasa unakuja kwamba nikupe kipindi hichi kweli wewe?
mimi naweza kulitegua lile tego muda huu huu huu. Cha msingi wewe nipe mzizi na huo msembe.
Sawa, mimi nitakupa, lakini inaonyesha Mapengo sasa hivi ishakuwa.
Usiniambie hivyo bwana wewe.
Yaani utegue tego yani bila muda. Ah, tayari nikupachike cheo inaonyesha.
Wacha wewe rafiki yangu. Ah bwana wapi? Wewe mkubwa bwana.
Sawa, twende zetu.
Jua kali, hani samaki hapatikani. Nasi! Nasi!
Naam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ndugu yangu Nasi,
Naam kaka.
unafahamu kama mimi na wewe baba mmoja mama mmoja.
Ndio.
Nasi unamfata mamu na unafahamu vizuri kama mamu eshaposwa na mzee Ziwa,
Ndio.
na unafahamu kama mimi nafanya kazi kwenye boti za mzee Ziwa
Ndio.
na ndio tunaopatia kula na mimi ndio namotegemea. Sasa usimfate mamu.
Kaka, hayo ni maneno ya watu. Mimi mamu sina time naye.
Mimi ninafahamu vizuri ndugu yangu Nasi, ninafahamu mzee Ziwa kesha mposa mamu, akifahamu tutaishi vipi sisi. Nasi mchumba wako wa kidoti unaye,
Ndio.
niko tayari kwenda kukuposea, kutoa mahari, kila kitu nitakuozesha. Utakaa humu ndani, achana na mamu.
Sawa, nimekuelewa.
Naam.
Ehe. Bana Abdi, katika marafiki wakubwa wewe ndo rafiki yangu, lakini ujue mimi mwenzako sielewi elewi, kuna vitu vinanichanganya sasa hivi.
Naam. Ni kweli. Nini tena ondo tafrani tu kwenye mapenzi huko?
Da, yaani umo umo,
Eh. Yaani kama ningekuwa mganga ndo nimegusa sehemu ndio.
yaani utakuwa umeotea baba.
Safi. Naam, letea habari.
Tuachane nao tuje kwenye penti.
Bismillah.
Bana, nilichokuitia mimi unisaidie, na wewe ni msaada wangu mkubwa sana.
Ni kweli.
Tatizo langu ni lako
Ni kweli.
bana. Mimi nakuomba, nataka utembee na yule mamu.
Mawenge vipi? Hujachanganyikiwa lakini? Wakati watu wote mtaani hapa mtaani wanajua kama yule mimi ni shemegi yangu. Au unataka kuniuzia msala kaka?
Sikuuzi msala.
Ah, hapana bana.
Sikiliza Abdi, unajua mfanyakazi yoyote hutegemea mshahara.
Kwa hiyo mimi ndo nifanye kazi nipate mshahara ili unilipe, sio?
Hapana, simaanishi huko. Mimi nimekuja kwako kwa kukuomba msaada. Naomba tafadhali sana unisaidie. Mimi mwenzako jongoo hapandi mtungi, na tatizo hili mimi limenikuta ukubwani. Nilipokuwa mdogo mimi niko freshi.
Mbona mapya hayo leo tena?
Sasa ili yule akae sawa, mimi ningeomba hivyo, tembea naye kiroho safi, hapana tatizo lolote litakalokukuta.
Mawenge, hicho kitu hakiwezekani kabisa.
Nakuomba Abdi, rafiki yangu ni wewe na msaada wangu mimi nikamfuate nani kama sio wewe?
Ila sawa, lakini sasa tutapita njia gani wakati yule mwanamke wewe ndo kakuelewa zaidi na mimi najua anajua kama mimi ni shemegi yake.
Abdi wewe, njia rahisi, mimi nishakaa na babu. Mi babu yangu nadhani unamfahamu, mzee Mapengo.
Ndio.
Sasa wewe utakosa njia ya kumpatia yule? Ila nitakacho kuomba mimi au ninachoendelea kukuomba, unituzie siri. Siri ni watu wawili, mimi na wewe. Njia ya kumpata yule ni hii hapa, na utumie vizuri, usikize ninavyokuambia, usijiharibu hata kidogo. Unapokutana naye au unakapoongea naye yeye, kunabadilisha mkono huu na mkono huko, itakuwa kunatoa huku, kila ukigeuza hivyo ndo kanaingia. Na kuomba nisaidie msaada huo hapo.
Sawa. Ila mimi ninachokwambia, lisije likawatokea tatizo kwenye hili ili hali kwamba wewe mwenyewe ushanambia nikufichie siri.
Hapana, mimi siwezi kukutia pabaya hata siku moja.
Basi fresh, hamna noma.
Mwanangu, fanya hivyo.
Hamna noma bro.
Mambo zenu?
Safi
Safi. Shem, mambo.
poa poa, vipi?
Hivi labda alikuwepo hapa?
Abdi alikuwepo hapa ila kaondoka, kasema umfuate magetoni kwake.
Oh, basi poa, ngoja nimcheki.
Poa poa.
Poa.
Twende na
Oyo. Oh, mambo yenu.
Safi.
Sawa. Karibu.